Unajua zamani tulikuwa tunakwenda kumuomba Mungu kwenye nyumba za kusema za kufanyia ibada. Tulikuwa tunaomba kweli kweli, tunatafuta neema, tunatafuta kusema upendo, umeona, tunatafuta kusema hazina, tupate hazina kule mbinguni, tuwekewe hazina mbinguni, hazina zetu zikae vizuri. Tunafundishwa, umeona, kufanya kazi, tunafundishwa kwa wavumilivu, kupita kwenye shuruba mbalimbali kama walivyopita wakuu wetu wa imani. Sasa hivi injili imebadilika. Sasa hivi vijamaa vya sasa hivi vimeshabadilisha injili. Sasa hivi kila injili inazungumzia mafanikio tu. Njoo kwa Yesu upate gari, njoo kwa Yesu ujenge nyumba, njoo kwa Yesu upate mchumba, njoo kwa Yesu upate kazi nzuri, njoo kwa Yesu biashara zako zifunguke. Sawa, ukienda kwa Yesu sijui biashara itafunguka, kila kitu kinaweza ikaenda vizuri, lakini kwa mpango wake yeye. Sio tu unaenda umeshaweka akili, au ukienda kwa Yesu lazima upate gari, ukienda lazima upate nyumba. Injili sasa hivi jamani, mnapoihubiri, hubirini injili ambayo inayotakiwa. Hubirini watu wasali, wajitolee kwa Mungu, waweke hazina zao mbinguni. Watu wakatembelea wagonjwa hospitali, watu waoneshe upendo wa kwenda kusema mtu alichonacho amsaidie ambaye hana. Watu waoneshe upendo kuwatembelea wafungwa magerezani. Huo wote ni upendo unafundishwa. Tufundishwe namna ya kuchapa kazi kiuadilifu, yani tufundishwe namna ya kupata mapato kihalali kabisa. Wewe unasema tu njoo kwa Yesu upate gari. Sasa umefanya kazi gani upate gari? Au umefanya kazi gani mpaka upate nyumba? Yesu anafungua njia na wewe mwenyewe unapambana. Wewe ukapata gari yetu umekaa kwa Yesu. Haleluya. Piga kazi huku unamtanguliza na Mungu. Haya, Yesu mwenyewe alikuwa fundi seremala. Yesu mwenyewe alipiga kazi. Ndio Yesu. Wanafikiri Yesu kama angesema na naye asipige kazi tu aseme baba leta. Sasa ingekuwa na magari ya kutosha. Sema zamani palikuwa hamna magari. Ila angekuwa anamiliki punda. Mapunda, piga msafara wa punda, piga punda huku, piga punda huku, alafu ametulia katikati pale kwenye punda wanne. Anamiliki mapunda, sio magari ya zamani hayo. Sasa wewe, injili sasa hivi haihubiri mambo ya uvumilivu, mambo ya kujitolea. Yesu Kristo pale msalabani. Angalia hali iliyo kimbembe cha kukutana nacho pale. Yesu Kristo. Angalia Mtume Muhammad amekutana na maswaibu mangapi? Maswaibu mangapi? Angalia mitume wa Mungu, watu wamechinjwa, watu wamekatwa mashingo, watu wamefungwa kwenye magereza. Mitume wa Mungu wanamtafuta Mungu, wanampigania Mungu. Wanampigania Mungu. Wanatafuta wapate heri na baraka za Mwenyezi Mungu. Wanajiwekea hazina mbinguni. Sasa wewe leo njoo kwa Yesu upate gari kilaini tu. Njoo kwa Yesu ujenge nyumba kilaini tu. Watu wanapiga kazi huko wanamtanguliza Mungu mbele. Ndio maana wanasema kazi na sala. Sasa wewe endelea tu kuna udanganywa. Njoo kwa Yesu upate mchumba, njoo kwa